Na tugeukie katika uhifadhi wa mazingira, ikiwa leo ni kilele cha siku ya mazingira duniani, ambapo viongozi wa ngazi zote nchini wameshauriwa kusimamia kwa makini sheria za kudhibiti uchafuzi na uharibifu wa mazingira ili kuiepusha jamii na majanga mbalimbali yakiwemo magonjwa ya milipuko.
Akihutubia wakazi wa Dar es Salaam katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema amesema sheria za kudhibiti uchafuzi na uharibifu wa mazingira zikisimamiwa vyema, uharibifu wa mazingira utapungua. Taarifa Wilfred Mikomangwa inasomwa hapa studio.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani mkoa wa Dar es Salaam, maadhimisho hayo yamefanyika wilayani Ilala. Akizungumza katika maadhimisho haya, mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amewataka viongozi kusimamia kwa umakini sheria za kudhibiti uchafuzi na uharibifu wa mazingira.
Maeneo haya yaendelee kuharibiwa na tunaendelea kutoa wito wa viongozi wa maeneo husika wasimamie sheria na taratibu. Sheria zetu ndogo ndogo zipo, wanaofanya hivyo wachukuliwe hatua.
Vikundi wakiwemo watu na taasisi mbalimbali wamepewa zawadi kutokana na mchango wao katika kuhifadhi na kulinda mazingira, ambapo washindi wameelezea ushindi wao.
Sisi tulianzisha chama cha wanamazingira Tanzania kinaitwa JET zamani, mpaka sasa kipo. Kwa hiyo hizi ni juhudi zile zile za mchango ya waandishi wa habari katika kuhamasisha watu kwamba tusiwe wahamasishaji tu, isipokuwa na sisi tutekeleze.
Lakini naziambia shule ambazo hazikupata ushindi huu waongeze bidii, kwa sababu ushindi wa leo siwezi kushikilia kombe miaka yote, ni lazima kuwepo na changamoto, lakini hakikisha kwamba nitalibeba miaka yote zaidi ya 10 ijayo.
Kwa kweli kilichotufanya tushinde chama cha Scout ni ushiriki wetu siku zote katika matukio yote yanayojitokeza katika jamii. Kwa mfano, kuna usafi unaojitokeza katika mitaa mbalimbali, tunashiriki kwenye mahospitali, kwenye masoko, na pia hutoa huduma ya kwanza katika sehemu mbalimbali kama vile kuokoa watu katika majanga.
Maadhimisho haya yameenda pamoja na shughuli za usafi wa mazingira katika ufukwe wa bahari eneo la Feri jijini humo, zilizofanywa na wadau wa mazingira wakiwemo baadhi ya washiriki wa mashirika ya Umoja wa Mataifa.
Tunataka kuhimiza Watanzania kuweza kutunza bahari na kuona na kuchukulia bahari kama sehemu ya rasilimali muhimu sana ambayo nchi yetu inayo na ambayo ina manufaa makubwa sana kwa nchi yetu, kwa vizazi vya sasa na vizazi
Tumeshukuru sana serikali yetu imekuwa na siku 3 mfululizo za kuhamasisha wananchi waweze kuangalia shughuli za mazingira, utunzaji wa mazingira, kupanda miti, kutembelea mbuga za wanyama.
Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.